Nimeitikia wito wako Malikia.
Karibu. Badman, ni miezi 3 sasa tokea ni watume na sijapata majibu yoyote. Je, mnataka mimi ndo nitoe sadaka kule ujinini?
Samani sana Malikia, ulivyotutuma Malikia Shami amenambia nende nimfuate Juma, yeye anamfuata Levason. Nilivyofika njiani nimemkuta Levason kwa mganga.
Oh shit! Levason kafika kwa mganga?
Ndiyo Malikia.
Pumbavu! Sijategemea kama nakuona ndugu wa pumbavu kama nyinyi. Ona sasa, ndio mmefanya nini? Na kwa nini hamjaniletea majibu kutokea muda mpaka nakuja mwenyewe huku?
Tusamehe sana Malikia, kazi ilikuwa ngumu sana. Afadhali ulivyokuja wewe, najua kazi utaimaliza.
Badman, mlishindwaje bila mimi? Na hakika niliwapa nguvu za kutosha. Ona sasa, ameshafika kwa mganga, na mnajua fika yule mganga ni hatari sana kwetu. Nisikilize Badman, na kutuma uende kwenye njia ambayo anairudia. Mimi namfuata huko huko Kilingeni, umenielewa?
Sawa Malikia.
Alafu Badman, hivi mmeshindwa kunisaidia kabisa mwenzenu? Mmeshindwa kunisaidia kabisa nipate ujauzito wa Levason. Alafu kumbukeni, kule ujinini tusipotimiza masharti wote tunateketea. Aya, potea! Najua mganga ni hatari sana, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka jambo langu litimie.
Mwabala mtambike, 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 mwabala.
Kuna mtu namuona anakuja, karibu sana nikusaidie.
Se, afadhali. Imekuwa afadhali kwangu. Mganga hodi.
Hebu kelele huko kwa mganga apige hodi. Vua viatu, pita kilingeni nikusaidie. Karibu sana mjukuu wangu nikusaidie.
Asante sana mganga. Mganga, mimi nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nina matatizo makubwa, naomba unisaidie.
Matatizo yako nishayajua. Kaa vizuri, geukia huku. Kwenye hichi kitambaa itatokea picha, usiogope. Angalia wabaya wako, mbinu unazozitumia kukutafuta. Usijali, nitakusaidia.
Aje bila mimi? Na hakika niliwapa nguvu za kutosha. Ona sasa, ameshafika kwa mganga, na mnajua fika yule mganga ni hatari sana kwetu. Nisikilize Badman, na kutuma uende kwenye njia ambayo anairudia. Mimi namfuata huko huko Kilingeni, umenielewa?
Sawa Malikia.
Alafu Badman, hivi mmeshindwa kunisaidia kabisa mwenzenu? Mmeshindwa kunisaidia kabisa nipate ujauzito wa Leverson. Alafu kumbukeni, kule ujinini tusipotimiza masharti wote tunateketea. Aya, potea! Najua mganga ni hatari sana, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka jambo langu litimie.
Umeona mbinu zao?
Ndiyo mganga.
Usijali, nakusaidia. Umeiona hii dawa?
Ndiyo.
Nyoosha mkono wako wa kulia. Ukifika njiani, ukikutana nao, fikisha hiyo dawa. Fanya kama unarusha jiwe, watapotea. Utafika nyumbani salama. Ukifika nyumbani, chemsha hiyo dawa, kunywa nyingine, oga. Na kama akijirudia, rudi kilingeni, nitakusaidia mwenyewe.
Naruhusiwa kuondoka?
Ndiyo, unaweza kwenda. Endapo akiendelea kumsumbua, nitawaonyesha mimi ni nani.
Hii ndiyo njia inayotokea, na hakikisha leo haponi mtu.
Karibu sana mjukuu wangu.
Siwezi kuwa na bibi kama wewe. Natumaini Leverson ametoka hapa. Kwa nini umemsaidia?
Nimeshamsaidia, wewe unasemaje?
Ni mara ngapi nimekuonya wewe kuhusu kumsaidia Leverson?
Hakuna kiumbe chochote chini ya jua cha kunionya mimi.
Mimi ndo malkia kwenye himaya hii. Ukiendelea kumpa msaada Leverson, nitakuja nikufanye kitu kibaya hujawahi kufanya chini ya jua.
Naona naanza kunizoea.
Mbona nimekuwa dhaifu kiasi hiki?
Katoto kadogo afu kanataka kunisumbua.
Imekuwa afadhali mganga kunisaidia, maana hawa shenzi walikuwa wananionea sana mimi. Yaani hapa naenda kumwambia hata Juma kwamba nimepata yule mganga sasa mwenyewe ghafla.
Natumaini mjukuu wangu wewe ndo Everson. Natumaini mjukuu wangu wewe ndo Everson.
Ndiyo mganga, ndio mimi Leverson. Sasa wewe upo wapi? Mbona mimi naona kibuyu tu?
Hiki kibuyu ndo mimi. Malkia unamjua?
Malkia? Ndiyo.
Unakumbuka masharti ya dawa niliyokupa?
Ndiyo, nakumbuka yale masharti ya dawa ulivyoniambia.
Hakikisha unayatumia.
Sawa mganga.
Kwaheri mjukuu wangu.
Ehe. Ngoja nimuonyeshe mimi ni nani.
Subiri, simwogope mtu yoyote sasa hivi. Dadeki. Hey. Kumbe mganga kanipa dawa nzuri bwana. Sasa hivi hamniambii chochote kwenye hili poli. Na nikienda hii dawa naenda kumsaidia mpaka Juma. Bado Malikia. Tena kale kama Malikia ndio nakataka kweli yani.
Mpaka nafika nyumbani hakuna wa kuniambia kumbe mganga mzuri aisee.
Afadhali, afadhali, afadhali. Imekuwa kama kupita. Sasa huyu, ngoja nimalizane naye nyumbani.
Chochote mtaa huu. Sasa hivi siogopi mtu yoyote. Simuogopi mbwa yoyote sasa hivi.
Unadhani hiko unachokifanya utafanikiwa?
Subiri uone. Mlikuwa mnanizuia kufika kwa mganga, nishafika sasa.
Subiri nikuonyeshe uwezo nilokuwa nao.
Uwezo gani bwana? We subiri. Hata kama mmechukua kofia, siogopi chochote, subiri nikuonyeshe. Mganga! Mganga! Mganga!
Hawezi kufika sehemu yoyote.